Acha hayo mengine kwamba wengine hawajapita, sisi tumepita, hata tuliopita najua yako mengi tumekumbana nayo, tumepita katika mengi. Haleluya, haleluya. Najua wakati mwingine hata hukudhania kwamba unaweza ukafika leo, lakini Mungu amekufikisha. Na kama hujajua, wako ambao walidhani kabisa watafika na walikuwa na mipango mizuri, lakini hawajafika. Alafu wako ambao walidhani hawatafika wakafika. Hayo ndio mambo ya ajabu. Mpaka mwimbaji mmoja aliwaimba nyimbo za mwimbaji mmoja aliimba, alikuwa anapiga kwenye kipindi zamani kilikuwepo cha asubuhi wanatembelea hospitali, anasema yani mambo ya ajabu ya Mungu kwamba kwa mgonjwa kuwa salama mzima, afu mzima kuwa mfu. Yani mzima anakufa, mgonjwa anaendelea. Hizo ndio hesabu zilivyo. Bwana asifiwe sana. Hakuna awezaye kuzibatilisha. Lakini katika hali yote wewe umeendelea. Haleluya. Hata yote yaliyokukuta huko, lakini umesonga mbele. Haleluya. Na mwanzoni, napokuwa mwanzoni tunapoelekea mwishoni au kuanza mwanzo wa mwaka, huwa napenda kuongelea sana kwa habari ya kusonga mbele kwa kuwa Mungu amekutetea. Wakati tafakari hayo, kwa Mungu anataka nikutie moyo. Alafu neno lenyewe la kutia moyo mwenyewe. Yaani wewe ujifunze sasa kujitia moyo mwenyewe katika Bwana Mungu wako. Kujitia moyo katika Bwana Mungu wako. Jifunze kujitia moyo katika Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wakati mwingine unapoendelea ujifunze kukataa kukubali kila kitu ambacho adui anafanya katika maisha yako. Unajifunza kujitia moyo katika Bwana, alafu una cry back, unarudisha kile ambacho adui amefanya vurugu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua Biblia inasema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Lazima uwe mwenye nguvu. Kuuteka maana yake nini? Maana yupo anayenyang'anya mambo ya kifalme. Yupo anayesababisha mambo ya kifalme yachukuliwe kwako. Lakini wale wenye nguvu wanauteka na kumuona Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na uwe miongoni mwao. Haijalishi ulikuwa mnyonge kiasi gani 2019. Nataka leo hii hebu tuweke mpaka katika jina la Yesu. Leo tuweke mpaka katika jina la Yesu Kristo. Nimekuombea, hata kama naongea dakika chache, lakini nimekuombea. Tuweke mpaka leo katika jina la Yesu. Alafu tu cross over kwa ushindi usiokuwa wa kawaida katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unajua, na hapo sasa wale ambao hawawezi kujitia moyo wenyewe watabaki wanalia. Oh, nitakusahau neno hili, Mungu nikajisikia lazima niliseme pia kwamba unajua wakati mwingine wa Kristo tumekuwa wanyonge sana katika maisha yetu kwa sababu tuna kwa nini nyingi. We have a lot of why. Tuna kwa nini nyingi. Kila jambo likitokea why, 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 unapoteza muda why, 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 why. Huu sio muda wa kwa nini katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa kujitia moyo, kujitia nguvu katika Bwana na kusimama na kumuuliza Jehova, niende au nisiende? Bwana anakuambia nenda, unainuka unaenda katika jina la Yesu Kristo. Hii ni kufa na kupona inaitwa. Either you die or you live. Lakini unamkatalia shetani. Unaona kabisa shetani amechezea watoto wako mwaka 2019. Unamwambia no, 2020 sitaingia na hali hii ya mtoto wangu. Whether I die or I live, but I come back in the name of Jesus. Lazima urudishe shetani. Hallelujah. Ulikuwa mwombaji mzuri 2018 mpaka 2018 ulikuwa unampenda Mungu, unaomba, unamfurahia Mungu. Ghafla 2018 umepita jangwani, kuomba tabu, kusoma neno la Mungu tabu. Unataka uingie na hali 2020? Unataka uingie hali 2020? Unataka uingie na hali 2020? Unasema no, katika jina la Yesu ninaingia upya. Kwa hiyo leo, hii leo Jumapili ya mwisho tunazika yale yote yasiyofaa yaliyotokea 2019. Tunainuka na kuyataka mapya na kurudisha yale yaliyopotea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama unanielewa sema amen. Haleluya, haleluya. Naongea tu hivyo, sijapata na notebook yangu, nipata na Biblia tu. Bwana asifiwe, maana nataka niongee machache afu muombe Mungu. Najua muda umeendelea sana. Haleluya. Tusome hiyo nani? Biblia inasema utasoma Samueli wa kwanza 30 yote. Unaniahidi utasoma.
Upate story nzuri hapa, lakini mimi nasoma mstari michache sababu ya muda. Bwana asifiwe. Tusome tuanzie, ngoja nianze, mimi nachambua mstari. Ngoja nianze mstari, nasoma kwa kurukaruka. Basi mstari wa 3 anasema, basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. 2019 wako wamechukuliwa mateka. Biashara yako imechukuliwa mateka. Maombi yako yamechukuliwa mateka. Unapiga miayo tu. Lazima yarudi sasa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hatuhitaji kusema zamani nilikuwa na upako, siku hizi hakuna. Lazima uendelee katika jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa nao upako, basi upako lazima uendelee. Bwana huwa hanyang'anyi upako. Ni wewe unakuwa katika mazingira unajikuta tu kwamba jamaa amekupiga chenga, unajiona kama siku hizi umeishiwa. Kumbe Bwana bado yupo, the same God. Haleluya. Kama ambavyo hajaacha kunyesha mvua, na kwako hajaacha kukuachilia mambo ya neema. Haleluya. Anasema ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Hicho ndio kitu ambacho hatukitaki leo. Kuna watu wanalia mpaka wanakosa hata nguvu za kulia. Oh my God, you are finished. Mtu aliyelia mpaka hana nguvu za kulia tena, hata kuomba anaweza. Yaani nguvu, kwa sababu kulia kuhitaji nguvu kwa kweli. Kuhitaji kuna kulia kunahitaji nguvu. Eti kulia kunahitaji. Mtu analia ni mtu kimkorofisha kidogo shangaa analia. Mimi nakumbuka siku moja darasani mwalimu wetu alisema leo nataka nitoe, mtu mmoja alikosea, sema leo nataka nitoe adhabu ambayo hamjawahi kuiona. Ndio mwalimu alikuwa ile alifanya, nilimwona yeye na sijamwona mwingine tena. Kamuita binti mmoja mbele. Yule mwalimu alikuwa anapiga viboko, sio mchezo. Siku hiyo akataka asipige viboko. Akamtisha yule binti alikuwa amekosea, sasa leo sikupigi. Nataka ulie mbele ya darasa. Yule binti akaanza kama anacheka cheka, anafikiri utani. Akamwambia, sasa akamtisha kwamba atamtandika kama asipotii. Kama utani, binti alianza kulia. Kile kilio alicholia hakuna awezaye kumnyamazisha. Maana kilikuwa ni kilio ambacho hajapangilia, lakini alipoanza kulia, alilia, mwalimu akaanza kucheka na sisi tunacheka. Tunapofanya hivyo ndio akalia kupita maelezo. Sasa yule mwalimu huyu kiboko kusababisha watu walie. Alilia yule binti, hakuna aliyemnyamazisha. Akamwambia nenda kakae. Hakukaa kwenye kiti, aliendelea kulia. Kumbuka hajachapwa na mtu. Sasa imagine unalia mpaka nguvu za kulia zinaisha. Ndivyo Daudi na watu wake walivyokuwa. Wamerudi nyumbani, kila kitu hakipo. Wakalia mpaka nguvu za kulia hakuna tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka. Ndio maana nafikiri naye akalia. Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu, angalia sasa hapa. Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Haleluya. Alichelewa kufanya hilo jambo. Ndio maana leo nakuwahi na wewe usije ukachelewa ukaingia 2020 unalia mpaka una nguvu za kulia. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Kuna mtu ananielewa hapa. Yaani na wewe usije ukalia ukaingia 2020 mpaka nguvu za kulia huna. Daudi alichelewa. Na alipochelewa kujitia nguvu katika Bwana Mungu wake, kidogo kimpate cha kumpata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma mstari wa 7 mbele kidogo, labda nifafanue kidogo hapa. Hii story imekuwaje kwa wale ambao hawajasoma hii sura. Hapa tunamuona Daudi. Daudi tunafahamu alipakwa mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli. Lakini wakati anapakwa mafuta, Sauli alikuwa bado ni mfalme. Na Sauli alijua kwamba ufalme wangu lazima uende kwa uzao wangu. Kwa hiyo alijua kwamba mwanaye Yonathani ndiye atakuwa badala yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alipoona dalili zote za kwamba Daudi ndiye anataka awe mfalme, alafu na bado hata watu walianza kumuinua Daudi, sio tena zaidi ya Yonathani, walianza kumuinua Daudi hata zaidi ya Sauli mwenyewe. Maana wakaanza kuimba baada ya kushinda Goliath ya kwamba Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Sauli akasema kimebaki nini sasa kama sio na ufalme? Wakampa huyu. Kwa hiyo Daudi na Sauli wakawa ni watu ambao si kwamba wanawindana. Sauli ndiye anamuwinda Daudi, anataka mwangamize, amuue, ili Yonathani mwanaye Ndiye aje awe mfalme. Mpaka ukisoma sura 1:20 nafikiri, baada ya baba yake Sauli kugundua Yonathani yuko karibu na Daudi. Maana Yonathani yeye hakuwa na shida kwamba Daudi awe mfalme. Alitaka kusudi la Bwana litimie. Yonathani kwake hakuwa na shida. Lakini Sauli mpaka aliongea maneno ambayo ukiongea leo yale ni maneno matusi yasiyokuwa ya kawaida. Akamsemea Yonathani mwanae kwa kuwa karibu na Daudi. Ukisoma sura ya 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado Yonathani alikuwa karibu na Daudi. Ikafika mahali Daudi, maana Sauli alikuwa anamuwinda. Hata wakati mwingine alimrushia mkuki. Lakini Daudi kwa muujiza wa Bwana akaukwepa ule mkuki. Najua ni Mungu alimsaidia, kwa sababu mafuta ya Bwana yalikuwa juu ya Daudi. Hakuna kinachoweza kuyaangamiza mafuta yaliyo juu yako. Hujajua tu mafuta ulionayo ukiyatambua. Kwa nini wakati mwingine tunakuwa tunaingia kwenye shida na tunakuta tunapoteza matumaini? Wakati mwingine tunasahau kwa sababu tunakuwa nini nyingi. We think why this happened? Kwa nini hili limetokea? Kwa nini limetokea? Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja, kwa mke wangu, huyu mtu, lakini alikuwa anafundisha mpaka naye akasema leo ninafundisha chakula kigumu sana kwa watu wakubwa. Alafu aka apologize akasema samahani kwa wale ambao leo nina message ngumu sana kwao hawaelewi. Nikasema mimi nimeelewa. Haleluya. Anasema hivi umewahi jifikiri? Anasema akatoa mfano kanisani kwake kwamba siku moja binti moja na mama yake walienda kwenye maombi ya mkesha. Na sikutishi msije kwa ushindwa kule kwenye mkesha. Anasema ukiwa kwenye maombi pastor, wanaomba mkesha, maombi ya nguvu. Anasema ghafla mama katikati ya maombi akacollapse, alafu akafa. Ni mhubiri pale, I don't know. Binti akabaki anasema why? Anaenda kwa mtumishi wa Mungu, kwa nini ili litokee wakati tunaomba? Kwa nini litokee? Anasema, akitoa mfano mwingine anasema wakati mwingine una gari lako zuri limewekewa mikono na askofu, limewekewa mikono na mtu yote, lakini ghafla unarudi unakuta limechukuliwa. Unaanza kujiuliza kwa nini ile maisha bishop mikono aliyoweka juu yake, kwa nini? Unajiuliza maswali haya. Au umetoka kwenye ibada umeshangaa, umefurahi, umefika nyumbani unakuta kituko cha ajabu kimetokea. Unaweza kusema hivi, kweli ibada ya leo ilikuwaje? Mungu ulikuwa wapi? Nataka nikwambie habari njema, pale pale alipokuwa wakati Yesu anasulubiwa, yuko pale pale. Kama kuuliza aulize Yesu, kwa nini mwanao unipendaye unaniacha ninasulubiwa? Nataka nikwambie habari njema, kila linalotokea is for your good. Kila linalotokea ni kwa ajili ya uzuri wako. Hakuna jambo baya lolote, hata kama litaonekana baya kwa macho ya damu na nyama, lakini ndani yake ni kwa ajili ya uzuri, ni kwa ajili ya furaha yako, ni kwa ajili ya ushindi wako, ni kwa ajili ya neema ambayo Mungu ameiweka juu yako. Ukijua hayo ndipo utakapokuwa mwenye nguvu, hutakaa chini ukisema why. Acha kujiuliza uliza why. Ni wakati wa kuita uwezo wa Bwana na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Unapokaa chini na kusema why, mapepo yanakufunika, shetani anakufunika, injili mbovu zinakuja juu yako, ya kwamba wewe umekataliwa zitakuja kwako, ya kwamba kwa mababu ukoo wenu is nothing yatakuja kwako, mpaka utaanza kufikiria. Utashangaa ulienda mbali katika Bwana, ghafla unarudi nyuma sana, unaanza kuwaza kijijini kwenu kwamba inawezekana sikuaga vizuri wazee, inawezekana labda nini. Hakuna, hakuna katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa kujitia nguvu katika Bwana Mungu wako, na utamuona Bwana akikutetea. Haleluya, haleluya. Sasa Daudi alipoona Sauli amemfuatilia sana, mwishowe naona sasa zimepishana dakika 10 tu. Nitazitumia hii ya kwangu. Bwana asifiwe sana. Wakiwa na bwana nani, ghafla Sauli, ghafla nani Daudi akasema sasa huyu Sauli iko siku ataniua. Lakini nafikiri mimi nawaza kwa haraka, nafikiri Daudi naye japo aliwaza hivyo inaonekana ni vizuri, lakini sidhani kama ilikuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu bado Sauli hakufanikiwa kumuua Daudi mbele zake. Kwa bado Bwana angemtetea tu Daudi. Ila nataka nikwambie pressure zilikuwa nyingi kwa Daudi, kama ambavyo pressure imekuwa kubwa kwako. Pressure ikawa nyingi kwa Daudi mpaka akaona akimbie. Na huko alipokimbia wala kumuuliza Bwana, Bwana nikimbie au nisikimbie? Ni pressure, kama ambavyo wengi pressure zimewakimbiza leo.
Umeanza kufanya vitu ambavyo hata mwenyewe unashangaa kwa nini unavifanya. Unabahatisha sasa. Pressure imekuwa kubwa katika maisha yako. Nataka nikwambie, tunapomaliza mwaka, tathmini ya nyuma. Hizo pressure zilizokuja kinyume na wewe, rekebisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Umwambie Bwana, sasa yatosha. Nakumbuka nilipomwomba Mungu anipe kazi kwa mara ya kwanza. Nilipoomba mwaka ule hamna kazi. 2002 na 31, nikasema Bwana, nimeomba sana kazi lakini hamna kitu. Sasa inatosha. Sasa inatosha. Na sitaki kubahatisha tena. Naomba Bwana unisaidie. Naomba Bwana unisaidie, niwezeshe. Nikaiandika tarehe ya maombi. Mpaka leo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema tangu sasa sitaki kubahatisha tena. Nataka mwenyewe uniongoze. Nataka nikwambie mwaka 2013 ulikuwa mwaka wa ajabu. 2003, sio 13, 2003. Yaani nikapata kazi naambiwa chagua kwa kwenda. Nimewahi shuhudia. Nikachagua mimi kwa kwenda. Katikati ya kipindi ambacho watu wanasema ajira hakuna, lakini mimi nikachagua kwa kwenda. Mimi huyu hapa sisimulii mtu. Kwa hiyo kama ni Bwana ninamfahamu, siwezi kujiuliza kwa nini. Kama ni Bwana, I know him, namjua Mungu ninayekuhubiria habari zake. Daudi alikuwa anamjua Bwana, lakini pressure ilikuwa kubwa mpaka akakimbia. Akaona ngoja akimbie mbele za Sauli. Akaenda kwa Wafilisti, kwa adui wa nani? Wa Israeli. Kuna watu wamekimbilia kwenye kambi ya Wafilisti. Take care. Unaweza ukafia huko. Ashukuriwe Mungu, mafuta ya Mungu yalikuwa juu ya Daudi akatoka salama. Lakini alitoka salama ni kwa neema tu. Na watu wamebanwa mpaka anakimbilia kwenye kambi ya nani? Ya Wafilisti. Unaenda kuwa marafiki na Wafilisti kwa sababu umebanwa, kibano kimekuwa kizito. Nataka nikwambie usitoe hiyo nafasi. Haleluya. Usitoe hiyo nafasi. Akawa kule, alipokuwa kule akajifanya yuko karibu na Akishi mfalme wa Gati, akawa naye karibu. Mfalme akampenda Daudi, akaona huyu ni bodyguard mzuri, akaona huyu anafaa. Kumbe Daudi naye wakati mwingine alikuwa mjanja. Bado pamoja na kwamba amemkimbia Sauli, lakini bado yeye anajijua ni Mwisraeli. Haleluya. Alikuwa akitoka anaenda kupigana, anaenda kupiga wote maadui wa Israeli, sio maadui wa Akishi. Anaenda kupiga Waamaleki, anawaua huko, alafu alikuwa anakisha anaua wote, asimame atamtoa habari. Alafu akirudi kwa Akishi, Akishi anasema ulikuwa wapi leo, umepambana wapi? Anataja alikuwa Yuda, sijui wapi. Basi Sauli na Akishi anafurahi, anasema yes, anawakomesha watu wake. Kumbe hajaenda kuwakomesha watu wake, anapiga wengine kabisa ambao ni maadui wa nani? Wa Israeli. Kumbuka Waamaleki Sauli aliwaacha. Mungu aliambia maliza wote, yeye akawaacha. Basi waliobaki wakaanza kuwa tabu kwa Israeli. Mungu anapokuambia acha kitu fulani, kiache katika jina la Yesu Kristo. Unapoambiwa tabia hizi acha, acha. Uking'ang'ania zitakuwa tabu maishani mwako, zitakusumbua. Wakati mwingine unaona wazee wamesimama wanakuelekeza tembea hivi, unaona kama wamepitwa na wakati. Nataka nikwambie hao angamiza ni Waamaleki, ukiwaacha watakutesa mbele. Waamaleki watakuwasumbua wana wa Israeli. Sasa Daudi amehifadhiwa na Mfilisti, lakini baadaye ya kwenda kupiga alama na Israeli ili kumfurahisha, kisha anapiga maadui wa Israeli. Yaani pamoja na kwamba Sauli amemuuzi, lakini bado anapiga maadui wa Sauli, kwa sababu alijua kazi anayoifanya ni ya Mungu aliye hai, lakini si ya Sauli. Haleluya! Lazima ujue kutofautisha. Unapogundua haya mambo ni ya Mungu, basi yafanye kwa bidii katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Japo alipiga akamwaga damu nyingi mpaka alipotaka kumjengea Mungu nyumba, Mungu akasema no, umemwaga damu nyingi sana. Unaposoma sehemu nyingine anasema, yani jamaa, kwa kumwaga damu yake nimeona, Mungu anasema mbele ya macho yangu nimeshuhudia ukimwaga damu. Kwa hiyo wewe hutajenga nyumba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa akaenda nani? Akishi akamwona huyu ni mrafiki mzuri, bodyguard wangu. Kwa hiyo ikatokea sasa, saa hizi hawezi kudanganya, Akishi anaenda kupigana na Waisraeli. Wamejikusanya, na kipindi hicho nani, Sauli anauliza kwa Bwana, Bwana amjibu, mpaka akaenda kwa mganga wa kienyeji, bibi kizee, amtabirie. Mambo magumu. Haleluya. Usifikie hiyo pointi katika jina la Yesu Kristo. Leo utauliza kwa Bwana na Bwana atasikia.
Utauliza kwa Bwana na Bwana atakusikia katika jina la Yesu. Wakati Sauli anauliza kwa mganga wa kienyeji, Daudi anauliza kwa Bwana na anajibiwa. Pamoja na kwamba yuko ugenini, lakini Bwana amemjibu. Oh, nataka nikwambie, haijalishi uko katika mazingira gani, kama wewe unamlingana Bwana vizuri, popote ulipo utalitia jina la Bwana na Bwana atasikia. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Basi Akishi akasema sasa this is time tunaenda kupigana na Waisraeli, twende. Wakachukua jeshi, Daudi akachukua jeshi lake watu 600 na akaungana na nini na Akishi, twende. Njiani makomanda wa nani wa Akishi wakamwambia, we unafikiri kitu ambacho Daudi atajisifia kwa mfalme wake Sauli na kwamba mimi niko pamoja na wewe ni kipi? Kama sio kutuua sisi wote. Alafu amwambie Sauli, unaona Sauli, unanisumbua tu kila siku, mimi niko upande wako. Wakasema huyu hatuendi naye vitani. Hatuendi naye. Kumbuka hapo Akishi alikuwa amempa mji unaitwa Siklag Daudi. Yaani wakati anakaa naye baadaye Daudi akasema, bwana si vema mimi niendelee kukaa na wewe kila siku, akampa mji unaitwa Siklag. Kwa wake zake wamekaa huko. Wakati wanaendelea, Daudi nani Akishi akamwambia no, so go back. Nenda tu, mimi nafikiri kwa sababu wao wamekataa, wewe nenda. Akarudi. Wakati anarudi mwendo kama siku tatu anafika pale. Haleluya. Bwana nikwambie hapa kuna kitu gani nikwambie. Wakati mwingine unaweza kuzuiliwa jambo fulani. Wewe una passion ya kwamba lazima, kwa nini unanizuia? Unaenda unageuka nyuma. Kwa nini umenizuia? Kumbe kuzuiwa kwako ndio wokovu wako. Kuzuiwa kwako ndio wokovu wako. Wakati mwingine unaambiwa unanong'onezwa. Bwana hapo Unasema hey, hao ndio wenye wivu. Wameona nini na nini? Unaanza mpaka unatangaza mambo yaliyoongelewa kwa siri, wewe unayaweka wazi. Sasa nenda utaona kitakachotokea. Maana Daudi kama wale makomanda walifikiri wanamzuia asiende, lakini kumbe wanampa nafasi ya kurudi nyumbani akaone yaliyotokea. Maana alipofika nyumbani, kabla hajafika hivi, akaona mji unawaka moto, moshi unapanda toka Siklagi ambapo ndiye alikuwa anakaa. Walipofika pale akakuta watoto, ng'ombe, kila kitu kimechukuliwa, na wake zake Daudi wote wawili wamekwenda, hawapo. Wakaanza kulia, wapendwa wale wakalia mpaka wakawa hawana nguvu za kufanya nini? Za kulia. Wale walipolia wakaona kwanza tuliyemfuata Daudi sisi, maana ukisoma pale Biblia inasema wale walikuwa na taabu, walikuwa na madeni, walikuwa na shida, ndio waliokimbilia kwa nani? Kwa Daudi. Leo tuliyemkimbilia naye anafanya nini? Analia. Tutaenda kwa nani tena? Bora basi kabla hatujafa tummalize kwanza yeye ambaye tulikuwa tunamtegemea, kumbe hamna kitu. Wakachukua mawe ili wamponde nani? Daudi. Haleluya. Kabla hawajamponda, Biblia inasema ndipo Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Haleluya. Huu ni wakati wa kujitia nguvu katika Bwana Mungu wetu. Umelia sana, umenyoshea mikono serikali, umenyoshea mikono hali ya uchumi, umenyoshea uchumi vitu vingi, umenyoshea mikono wakati mwingine mpaka wachungaji. Nataka nikwambie, close that chapter, funga huo ukurasa sasa, inuka mwenyewe, jitie nguvu katika Bwana Mungu wako, naye atakusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wako tayari kujitia nguvu wenyewe katika Bwana Mungu wao? Haleluya. Nataka nikwambie 2019 inawezekana imekuwa shebishebi, haieleweki eleweki. Achana nayo, ifunge huko, lakini sasa jikusanye, itisha naivera. Haleluya. Ita naivera. Daudi akamwita Abiathari, kuhani ambaye siku moja Sauli akaua makuhani wote ambao walionekana, kwa sababu inaonekana yule Ahimeleki yule, inaonekana Daudi alienda kwake kabla hajaondoka, akampa neno la Bwana na nini, akaondoka zake kabla hajakimbia. Daudi akapata habari, kwa sababu kuna mbea mmoja alikuwepo pale, akapeleka taarifa kwa nani? Kwa Sauli. Kwa Sauli akamwita akasema, yaani wewe unanificha mimi, mbaya wangu anaondoka, unanificha. Sasa akaagiza waangamizwe wote. Wengine wakakataa kuangamiza kuhani, wakawaangamiza. Akabaki Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki. Yeye alikuwa pamoja na Daudi. Kumbuka kila aliyepata shida anakimbilia kwa Daudi, naye akakimbilia. Bahati nzuri akaja na naivera. Haleluya. Unafahamu naivera ilikuwa ni vazi la kuhani. It was the vestment, nguo ya kuhani mkuu. Ilikuwa akishavaa yale majoho yake na nini, anavaa naivera. Haleluya. Ile naivera ilikuwa ni pande vile kwa kinaungana mgongoni kimoja na kingine mbele hivi. Yaani kama kizibao kile kibao wanachovaa sisi. Chenyewe unaenda ukivalia kinatoka nyuma, kinapita shingoni, kinatokea huko. Hapo hapa mbele kuna inaitwa kuna breast press ile inaitwa kwa Kiswahili.
Ile kidini kiko kifuani ambacho kulikuwa kunawekwa, kuna maneno magumu pale mpaka ukaacha kusoma Biblia. Kulikuwa kunawekwa mawe yanaitwa nini? Urim na nini? Na Thumimu. Mawe yale yanawekwa pale ambayo kuhani alikuwa anauliza. Akitaka kuuliza kitu kwa Bwana anayatumia yale mawe yako hapa. Daudi akaita, nikaanza kujiuliza, mwenzie Sauli na wafalme wote, kama kuna issue wanamuita kuhani hapo, wanasema tuambie hali ikoje. Bwana asifiwe sana. Wanamuuliza kuhani aseme, lakini Daudi hakumuuliza kuhani aseme. Daudi akauitisha yeye vazi la kuhani akalivaa yeye. Kama tafakari, what kind of king was David? Alikuwa mfalme wa namna gani? Ndipo nikagundua Daudi alikuwa anatutabiria sisi. Haleluya. Kwa sababu sisi pamoja kama ni wafalme, anasema ni wafalme, ni wa nini? Makuhani wa kifalme. Kwa hiyo Daudi alikuwa kuhani wa kifalme. Yes, he was a king, but at the same time he was a priest. Haleluya. Maana utavaaje vazi la kuhani kama wewe huna ukuhani ndani yako? Akalivaa lile vazi. Alipolivaa akaona kulia hakusaidii. Kulia hakusaidii. Hao wanalialia, siwezi nimelia nao mpaka nguvu zimeisha, but at least nibaki na nguvu ya kumuuliza Bwana. Akamuuliza Bwana neno moja tu, Bwana, je, niende au nisiende? Nikiwafuata nitawapata, sitawapata? Bwana akamwambia fuata na hakika utawapata. Haleluya. Fuata na hakika utawapata. Daudi akasema yes. Abiathari, chukua na ivera yako. Bwana amesema hakika nitawapata. Nami nataka nikwambie 2020 hakika utawapata katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichochukuliwa kwako Bwana anakwenda kukirudisha. Kataa, kataa kuvuka mwaka na vitu ambavyo vimechukuliwa na shetani. Mwambie kile kilichochukuliwa isivyo haki kinarudi kwa jina la Yesu Kristo. Kinarudi kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kataa. Wakati mwingine tunatumia vibaya, tunasema kwamba unatumia vibaya. Ukipigwa sema kwamba geuza na kulia, si ndio? Ujifunze vizuri sana, wala sio sana. Hivi sisi tukubali kwa mfano hapa tu Bishop Azim mtu akaja hapa akasema, anatumia kushoto anasema kuanzia leo mnaondoka hili kanisa sio la kwenu, nataka niweke mambo yangu hapo. Tutasema tu basi piga na huku tena. Anataka niwaulize, tutamwambia basi chukua na kule nyuma kwenye. Tutamwambia hivyo. Tutamwambia hivyo. Hakuna namna ya kuamini. Haleluya. Kuna namna ya kusema no, hivi hujapiga shavu langu, hivi ni mali ya Bwana na sisi ni makuhani wa Bwana, hatutakubali shetani uondoke na kila kitu ambacho Bwana amekiweka maishani mwetu. Kama Bwana ameweka maishani mwetu, huwezi ukachukua. Huwezi ukachukua. Huwezi ukachukua. Akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake, akaitisha naivera. Ni wakati wa kuitisha naivera mtu wewe. Itisha naivera mtu wa Kanaani. Umelia sana, machozi yako umelia sana mpaka vitambaa vimekwisha. Nataka nikwambie usi wakati wa kulia tena. Itisha naivera, itisha naivera, vaa naivera ya Bwana. Afu uone uwepo wa Bwana maishani mwako. Afu uinuke, unaingia 2020 kama vile sio wewe ambaye 2019 ulijikwaa ukaanguka. Unasema mwenye haki huanguka mara saba lakini huinuka tena. Haleluya, haleluya.